Hili jengo wakati wa kujadili mkutano wa Azimio la Arusha ulioanza tarehe 26 mpaka 29 mwezi wa kwanza 1967. Sasa hivi vitu ndivyo vilivyotumika, ndio walivyotumia viongozi wakuu wa chama cha TANU. Hivi hapa vilitumika humu humu na ndio maana vinatunzwa humu.
Na vilikuwa
Utaona hivi vidogo navyo hivi viko vingi, viko vya wajumbe wote walioshiriki 69, vingine viko store, viko hapa. Ukiangalia hapo utaona wajumbe walioshiriki hawa hapa, hao wote ndio walio nani. Ukitaka kujua sasa viongozi wakuu wa chama waliotumia vitu hivi ndio hawa wameandikwa hapa, viongozi wakuu watatu ndio waliotumia hivi. Kwa hiyo vinajieleza kama kapsuli zake zilivyo hapa. Yaani katika kanuni za uhifadhi wa makumbusho tunategemea kila kitu tunachokikusanya kina umuhimu, kinatakiwa kitumiwe na kizazi cha sasa na vitakavyokuja viweze kujifunza kutokana na hivi. Sio hivi viti tu, kila tunachokikusanya cha muhimu wa makumbusho tunataka kiishi. Ndizo kanuni, ndio maana tunakataza kutumika kwa njia ambazo sio sahihi. Hivi vitu vikianza kukaliwa na kila mtu havitadumu. Vile vile vina heshima yake. Kiti cha rais kina heshima yake, sio kila mtu anakuja na kalia na kalia kwamba napigia picha. Vina heshima yake hivi. Kwa hiyo watu wasio wanakuja kwa ajili ya kupigia picha ni kukalia na kupigia picha, labda wengine ni kwa sababu huwa hawajui, lakini tulikuwa tunaandikwa hapa lililokuwa linasema nani, mtu asikalie hivi vitu, na tutaliweka tena hapa.
Labda kuna hatua ambazo zinachukuliwa.
Hatua tunazochukua mara nyingi ni kushauri kwamba usirudie, kama ulikuwa umekalia kwa makosa usirudie tena. Ukienda na nyumbani utawaambia na watu wa nyumbani kwako, ukienda makumbusho pale ukikuta vile vitu vya viongozi msikalie. Ndio njia tunayotumia.